Tag them on that page tupate tu attention. I swear to God, we did all of that. It didn't work at the beginning. Akarudi akaingia live, tukachanga. The second time akakuja tukachanga. So tukaendelea, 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 tukatengeneza maposters and everything. I remember even me, Chinese Kiki, I used to go and write DMs to Kenyan celebrities. They would block me. They would ignore me. Kenyan celebrities walikuwa mpaka wanatutusi. Kwanza mpaka kuna celebrity mwingine Mkenya nilienda kumwandikia asaidie huo mtoto. Alinitusi, akanitusi na akanikula block. Tulikuwa na ka group. Nikaambia watu wa group, "Hey, mi nimetukanwa, hata nyinyi teremkeni muende mkajaribu." Pia wao wakatukanwa. Tulikuwa tunaingianga mpaka kwa live za watu wa dhambi. Unakumbuka back then is when kulikuwanga na watu wa dhambi. Tunaingia live za watu wa dhambi. Tunaandika Little Aya, story ya Little Aya is a kid with this, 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 this. Tunablokiwa. Tunaingia kwa malive za wenyewe, tuna spam, tuna spam tu malive. Then I swear to God, we did all of that. Tukajaribu, nakumbuka mpaka hata tukaandikia mia nini, nikikumbuka that story sometimes hata sitakangi kukumbuka. So we did that for many, many months. So after a while, so much started happening in between. Tulikuwa tunapata distractions. Some people wanted to use the baby's situation for fame. Some people wanted to use the baby's situation for vitu mbali mbali mbali. So that is the first time pia mimi nilianza kutangamana na watu in real life. And I remember, like, this is something that even some of you don't even know. Like, my manager, Tony Nzomo, Tony, the same Tony mnamuongelea vibaya. My manager akapigia somebody that he knows that works at CNN. Akamwambia, "Can you help us write a story about this baby? Thank you, Kim. Can you help us write a story about this baby?" And this is what happened. Mara ya kwanza ikashindikana, akaandika mpaka ma write-ups mingi mingi mingi. Mara ya mwisho ikakubalika. Then wakaandika story ya Little Aya kwa CNN. Guys, please tap tap the screen, tap tap the screen, twende tukifikanga 200K, na niko na malive goal huko juu mmeniambia niweke. Sasa tukaendelea na hiyo story ya the baby, right? So in the process, sasa I remember one night tumetoka kwa live, tumesaidia kuchangisha, tumesaidia kuchangisha, kidogo kidogo tunapigiana na mama ya Little Aya. Tukipigiana simu, this is what happened. Anatuambia, "Oh my God, I think, what is it called? GoFundMe. I think GoFundMe iko na issue. Pesa mingi inaingia, this is not normal." Tukiangalia, kumbe story iliyekwa CNN already, kukachangwa like $1 million, a million USD ikakuwa donated. Tukashtuka. Tukasema, "What? Okay." Hiyo ikaisha. Tukafika mahali kimchango tukakwama. Kim Kardashian posted the story. So many big, big, big celebrities. Tulikuwa tunaenda mpaka Twitter. I remember even actors walikuwa wana tag the baby's story. Tunaenda tukiget closer, tunaenda tukiget closer, tunaenda tukiget closer. And I swear I will come, nitakuja hapa hadi na receipts zingine juu tunaelekea kwa hiyo story hapo. Then ikafika mahali, as all of that is going on, lazima mtu achague timu yake. So me, I chose my team. Mimi, I chose a team. And I tell you for sure, even up to date, if you go even on my TikTok stories, I mean TikTok, everything, if you go on my Instagram, whatever, you will see. Even Mama Aya up to date, she sends me cards on my birthday. She sends me flowers on my birthday, and she doesn't have to do that, but me and Mama Aya, we are so close. So the story that you guys have, sijui mnakwanga mumetoa wapi, because twendeni nalo, twendeni nalo guys, tap tap tufike 200K. Naenda nikiendelea, hii story ni nzito than venye nyinyi mnaielewa, so please power tap, power tap as we continue. Power tap as we continue. Imagine ilifika mahali mpaka I had to sacrifice my content days So that I can be able to help with that, because I didn't want to divide the audience. I didn't want to divide the audience, but that was, yeah. Even we used to tag Shade Room, we used to tag all kinds of places until it worked out towards the end. And yeah, I just want to talk to people that don't know me because they need to understand where we are coming from. I feel like maybe watu wanaona nimeingia kwa hii app, maybe they feel I'm their threat. Maybe watu wanaona naingia kwa hii app wanataka kutengeneza stories zenye haziko. And it's so easy for people to run with the fake stories than to listen to the real story. Sawa. Haya guys, power tap tufike 200K. Power tap, power tap tufike 200K. Tumefika katikati. Exactly, Jean. We fight so much. We know where we are coming from. Exactly. I need to clear my name for the future. Exactly. I am a brand. Hakuna venye watu watakuwa wanakuja wanaharibu jina yangu na wanaenda nalo. Hatutaleta umama ploti kwa TikTok. So, haya tufike 200K. Thank you so much guys. Thank you so much guys. Thank you. I appreciate. Tuliblokiwa na watu, tuliblokiwa na watu kabisa kabisa kisawasawa. Thank you Beatrice. Thank you so much. And so when all of that was happening, so guys, let me talk about some two small, small inside things that happened in between. Kwa sababu as much as mchango ilikuwa inaendelea, we had to keep a face. And you know, mahali kuna kuanga na mchango, hakukosangi vituko. Na hata si mambo na mchango peke yake, mahali unaweka watu wako na personalities kama 100,000, si kila mtu ana get along with everybody. So there are some people, for example, kuna mtu mwingine alikuwa anafaa kukua kwa hiyo live ya kuchangisha. Tulikuwa hata tuingie live na yeye afanye hiyo live ya kuchangisha, lakini yeye akachukua picha ya mtoto na akachukua na picha ya mtu mwingine akaenda akazipost kwa Instagram. Kwenda kuzipost kwa Instagram, mama ya mtoto akasema mimi sitaki kuingizwa kwa drama. Mission aborted. Sasa mi nikashindwa itakuwaje? Itakuwaje sasa? Mi hata nilikuwa nadhani tunaenda tunaingia live sisi wote. Mama ya mtoto akasema hapana, sitaki kuingizwa kwa drama za watu. Watu ambao wako na drama wasiingie kwa live ya mtoto. Tafadhalini, don't taja people's names here. Don't taja people's names here. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Wacha hata niongeze. Don't taja people's names here because mimi sitaki vituko. Si mlisikia ninatumiwa ni FBI ama ni nini? Eh? Mimi sinatumiwa BFBI. Nashangaa hata hawakunishikia hiyo Miami kwa nini? Kwa Miami na sikushikwa. Hapa msilete majina za watu tafadhalini, tuheshimiane. Sawa? Tunaendelea. Sasa kukaanza kutokea ni kama vituko ziko left, right and center. And I used to feel so bad for Mama Aya because this was so heavy on her. I remember even we told her at the beginning, when we finish this journey for your baby, you should stay out of social media, kwa sababu she was handling a lot. A lot. She was handling a lot. Hata mimi mwenyewe kama binadamu kuna mahali nilikuwa nimefika na wacha. Nakaa kando. Kuna mahali ilikuwa inafika ninakaa kando. Thank you guys for 200K likes. Nashukuru. Ilikuwa inafika mahali nakaa kando. Nasema you know what? Inakaa ni kama tukiwa hapa vituko zinatokea, wacha tukae kando. Sometimes unajipata live inaendelea ya Instagram mkiendelea kuchanga, unakuta mtu mwenye uliblock ndiye anaingia kwa live kuchangisha. Unakumbuka hapo ni mahali mnafaa kuwa na morals. Unakaa kando, watu wanachangisha, huyo mtu mwenye mliblokiana akitoka na wewe unaingia.
Na mimi nikiingia, mtu mwenye nimemblock anatoka automatically. So watu wengine hata kukuja hapa kusema, "Can you believe Kiki, she was so bad, she would not let us even go there," sijui she would not tararararara. Mtu anakaa chini anaongea hivyo. First of all, we all had to choose a team. Na mi nilikuwa najua my team is a winning team. Mi nilikuwa ninakaa nashikanisha watu, tunachanga pesa mingi, haraka haraka, tunatoka, tunafunga, tunamaliza. I had to choose my team wisely. Sometimes nakuta mtu mwenye nafaa naambiwa niingie na yeye, tumeblokiana, tutaingia tutoshea aje kwa screen? It used to happen so many times. Na ni maisha. Sometimes hata mtu anaambiwa, "Ebu unblock huyu ndio huyu aingie." But sisi hatungeongea kwa ground kwa sababu we had to keep that respect ndio mchango iendelee, kwa sababu it was about the baby, it was not about us. I mean, it was not about us, you know? So that's what used to happen, you know? Yeah, ilikuwa challenges zilikuwa mingi mingi sana. Hamwezi kaa kwa screen na mtu mwenye mmeblokia. Na kwanza Instagram ni mbaya kwa sababu Instagram kama mtu amekublock, immediately akiingizwa live unatoka unakaa kando. So mimi naongelea hizi vitu kwa sababu kuna watu wanataka kufufua drama hakuna. Kuna watu wanataka kufufua mambo za 1960, vitu tulishamaliza. Kwa nini tusifocus na vitu za future? Kwa nini mnataka kuharibia mtu jina na kurudi na vitu za huko nyuma? You know? Me, there's a time tulikuwa tunakesha. There's a time tulikesha a whole night. And my friend was here with me. She had to wake up in the morning na aende hata kazini. But tumekesha. It was crazy. So maisha haikuwa rahisi hivyo venye ilikuwa inakaa kwa screen. Thank you so much. Thank you so much, guys. Yeah, we did, yeah, hadi Tony alipata shida ya macho after that time. So mahali ilikuja watu wakaanza kutengeneza fake stories. Guys, ebu mpower tap. Power tapini tafadhalini. Nita appreciate. Let us power tap. Let us power tap, wapenzi. Let us power tap. Twende nalo.